Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wausieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani huo ni wasia Allah ametuhusia sisi, na wasia huo umeusiwa umma uliokuwa kabla yetu sisi. Ndugu Waislamu, siku zote ili uwe mchangamfu kufanya jambo kwa bidii na himma ni pale utakapojua malipo ya lile jambo unalolifanya. Kimfano, na by example the word be clear, bilmithali tattadihu almaqal. Lau ingekuwa tumeambua atakayefika msikitini kabla ya saa 6 tutampa 500, hivi mnadhania msikiti ungekuwa hivi? Singekuwa kumeshona. Lakini 500 ingefanya watu washone msikitini. Lakini tukiwaambia watu kuwahi mapema msikitini kuna ujira wake mbele ya Allah, hiyo watu hawaijali. Malipo yanayotolewa na Mungu watu hawana bidii nayo, lakini malipo yatakayotolewa na mtu 500 watu watakuwa na hamu nayo. Haya ndo matatizo tuliokuwa nayo sisi. Lau ingekuwa tunawaambia haya ni watu si Waislamu, tutasema hawaamini, ndo maana hawafanyii kazi. Lakini tunawaambia haya ni Waislamu wanaamini, lakini itakuwa sijakosea nikisema huenda hawajapata taufiki ya kufanya kile wanachokiamini. Ndo kwa maana hiyo leo itakuwa ni khutba yangu ya 4 nafululiza kueleza neema walizoandaliwa waumini peponi. Leo itakuwa ni khutba yangu ya 4. Kwa yule ambao kwamba atataka kufuatilia kuanzia mwanzo ili apate kuona mengi mazuri tuliyoyaongelea, atangulize kufurahisha masikilizi yake na moyo wake, na baadaye amuombe na tumuombe Mola wetu kama vile alitutilia taufik kusikia na kufurahika, aifanye hii furaha iwe ya yakini, ili tuingie pale tulipoambiwa kuna neema hizi. Utapata khutba zote hizo tatu zilizotangulia katika channel yangu YouTube Sheikh Muhammad Bahero. Sina shaka ya kuwa niliyoongea yatatufurahisha na yatatutia moyo na uchangamfu wa kufanya mazuri. Na siku zote ukijua ni namna gani malipo ni makubwa, hautajali mashaka yanayokukumba, muhimu utapata malipo makubwa. Ndio kwa maana hiyo usingizi ni mtamu, lakini yule ambaye kwamba ni askari gongo, ni bawabu, yuacha usingizi wake kwa kukesha usiku mzima ili apate ule mshahara. Muhimu wake ni ule mshahara, ndio maana umemfanya akeshe hata kama usingizi ni mtamu. Na kwa wale ambao kwamba wanafanya kazi, utasikia wanaambua kazi yako muda wake ni huu, mshahara ni huu, lakini ukiingia overtime unaongezwa mshahara. Mtu yuko tayari alale jisaji moja na masaa yote awe kazini ili mshahara wake uzidi kuwa mkubwa. Na hivyo hivyo tukijua malipo waliandaliwa wenye kufanya mazuri, basi na sisi tutapata moyo wa kufanya mazuri iwapo tuna yakini kwamba haya mazuri tunaambiwa tutayapata. Kwa sababu amesema mmoja katika maulama maneno mazuri ya hekima sana, amesema kulluna qad ayqana bil maut wama nara lahu musta'idda wa kulluna qad ayqana bil janna wama nara laha amila wa kulluna qad ayqana bin nar wama nara anha khaifa wa hal asaytum tantadhiruna al maut faya ikhwatah siru ila rabbikum sayran jamila.
Sote tunayakini tutakufa, lakini hakuna wanaojiandaa na kifo. Sote tunayakini kuna pepo, lakini hakuna wenye kufanya matendo mazuri itakuwa ni sababu ya wao kuingia peponi. Sote tunaamini kuna moto, lakini wako wapi wenye kuacha maovu yatakaowasababishia kuingia motoni ili wawe na tahadhari wasije wakaingia motoni? Ijumaa iliyopita tuliongelea miti walioandaliwa waumini peponi. Miti tukaeleza miti ambayo kwamba iko peponi, miundi yake na mizizi yake ni dhahabu, kupitia dalili na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anna ashjara aljannati kulluha siqanuha min adh-dhahab, miti ya peponi yote miundi yake ni dhahabu. Wao watarajia mti muundi wake uwe nini wakati mchanga ni zafarani na miski? Huu ni mti mzuri tu. Wewe miliki tu mwembe wako na mnazi wako na mkanju wako, uone vile utatambia watu na ujigambe. Mtu akirusha jiwe tu wamlaumu, na anakupa ruhusa, kwa nini wafanya hivyo? Je, mti huu ambao kwamba muundi wake ni dhahabu, hatutaki tumiliki mti kama huu? Na mti huu si mdogo tunaofikiria. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameongelea, sema kivuli chake, mtu yuatembea chini ya kivuli cha mti huu mwendo wa miaka 100 bado yuko chini ya kivuli na amepanda kipando. Ikiwa kivuli ni ukubwa wa masafa ya mwendo wa miaka 100, watarajia mti utakuwa ni mkubwa kiasi gani? Siku zote kati ya kivuli na yule aliyokuwa na hicho kivuli ni nani mkubwa zaidi? Mti na kivuli cha mti ni kitu gani kikubwa zaidi? Ni mti. Sasa ikiwa kivuli ni miaka 100, hatujajua mti ukubwa wake ni sawa sawa na miaka mingapi. Hayo tushaongelea, kwa anayetaka atayapata hayo kwa YouTube channel yangu. Ama leo tunaongelea chakula na matunda walioandaliwa waumini peponi. Allah tabaraka wa taala anasema maneno haya: innal muttaqina fi dhilalin wa uyun wa fawakiha mimma yashtahun kulu washrabu hani'an bima kuntum ta'malun inna kadhalika najzi almuhsinin. Hakika waumini fi dhilalin wa uyun, watakuwa chini ya vivuli na watapata maji yanayotoka katika sehemu ya chemchem. Dhilal ni vivuli, na hapa mara nyingi watu wanajiuliza, vipi peponi kutakuwa na kivuli? Manake wengi tunafahamu kivuli kinakuja ikiwa kutapatikana jua, na peponi Allah amesema la yarawna fiha shamsan wala zamharira, watu hawataona ndani ya pepo ya Allah jua litakalowapatia joto wala zamhariru, baridi mwingi usiostahimilika mpaka uvae makoti. Hakuna jua peponi. Lakini hichi kivuli kinatoka wapi? Kivuli hichi ambao kwamba waumini watakuwa chini yake kinatokamana na nuru ambao kwamba inang'aa mwangaza wake ndani ya pepo masaa muda wote, haikatiki nuru hiyo, na nuru hiyo inatoka kwa arshi ya Allah tabaraka wa taala. Ndio maana kunapatikana kivuli ndani ya pepo ya Allah, wala si kwa kuwa kuna jua. Wa fawakiha mimma yashtahun, na watu watapata matunda yale ambayo kwamba wanayatamani. Tunda lolote unalolitamani ndani ya pepo ya Allah utakuwa ni mwenye kulipata tunda hilo, tofauti na hapa duniani. Hapa duniani uweza tamani tunda na uwe na pesa zako, waweza kulitafuta tunda hilo nchi yoyote iliyoko uletewe, lakini waambua wajua pesa zikusaidii, wakati huu si msimu wake, matunda haya hayapatikani.
Lakini katika pepo ya Allah hakuna msimu. Muda wowote ukitaka tunda umelitamani utalipata moja kwa moja, na si utalipata kwa kuletewa, utalipata kwa tunda lenyewe kukukujia. Allah sema muttakiina fiha ala al-araiki la yarawna fiha shamsan wala zamharira wadaniyatan alayhim dhilaluha wa dhullilat qutufuha tadhlila. Allah ameidhalilisha yale matunda, unaweza kuyachuma na kuyachukua yenyewe, yanateremka kukukujia wewe mubashara ukiwa umetamani. Ndo Allah akasema katika Qur'an kwamba ni dania, yako karibu zaidi, yanakusongelea wewe mwenyewe, upati tabu kupanda ukiogopa utaanguka, wala upati tabu kusema mimi sijui kupanda mti, nani atakayenipandia? Takuja wenyewe, kazi yako tu ni unyoshe mkono uchukue. Kama unketi itakufuata, kama usimama itakufuata, na kama ulala itakufuata. Allah sema kulu washrabu hani'an bima kuntum ta'malun, kuleni na munywe kwa furaha kwa yale mliokuwa mkiyafanya. Tutumie akili aliyotupatia Allah tabaraka wa taala. Hivi katika haya mawili mwenye akili yochagua lipi? Tabu zinazoisha baada yake kuna malipo mazuri, ama utamu unaoisha baada yake kuna adhabu yenye kudumu? Hawa leo waambua furahikeni, kuleni kwa yale mliokuwa mnayafanya, ni kwa sababu kwanza walitaabika. Man taiba hina yastarihu nnas istaraha hina yatabu nnas, yoyote atakayetaabika wakati watu wanastarehe atastarehe wakati watu wanafanyaje? Wanataabika. Katika dunia hiyo ndio uhalisia, hapa duniani kabla ya akhirani. Ukitanguliza starehe, tambua mbele ya safari utakuja kutaabika, na ukitanguliza tabu mbele ya safari utakuja kustareheka. Na starehe na tabu za duniani zina mwisho, lakini starehe na tabu za akhirani hazina mwisho. Wala adhabu al-akhiratu ashaddu wa abqa wala al-akhiratu khairun laka min al-ula. Allah sema inna kadhalika najzi almuhsinin, hivyo ndo tutawalipa wenye kutenda mema. Siku ambao kwamba walioko motoni wanatamani na wao wapewe riziki kidogo, wapewe chakula, wapewe kinywaji, lakini subhanallah, watu wa peponi watakapoambiwa na watu wa motoni, wanada ashabu nnari ashab aljanna an afidu alaina min alma au mimma razaqakumullah qalu inna Allah harramahuma ala alkafirin. Pale wewe unapoharamishwa jambo na Allah na ukawa ni mwenye kulifanya ukakeuka mipaka ya Allah, basi kuna siku utataka kitu kwa Allah na Allah atakuharamishia, hautakuwa ni mwenye kukipata. Kuwa tayari kuacha alichokukataza Allah saa hii ili Allah akupatie kile unachokitaka siku ambayo kwamba watu watataka na wao wataharamishiwa, hawatapata kama vile hawakuwa tayari kufanya kile Mungu alichokuwa anakitaka hapa duniani. Hivyo ndivyo tutawalipa watu wema. Na wapigeni tu mfano ili mujue ni lazima moja katika haya mawili tupate. Ni sisi wenyewe tutachagua ni lipi twalitaka. Ima tupate matunda ambayo kwamba ni mazuri Allah ameyasifu, au tupate tunda ambalo kwamba ni adhabu Allah ameisifu. Allah amesifu matunda watu wa motoni. Pia watu wa motoni subhanallah watakuwa na matunda. Na miongoni mwa matunda Allah asema watakalokula ni shajaratu zakum, mti wa zakum. Mti wa zakum unatoa matunda. Matunda haya ni mabaya mandhari yake, ni mabaya harufu yake, ni mabaya ladha yake, ni mabaya, yanaumiza matumbo.
Allah anasifu matunda haya motoni vile yanavyotisha, sema tal'uha kaannaha ru'usu shayatin, yani ni kana kwamba inavotisha kwa mazingira ya mtazamo tu, utafikiri ni vichwa vya shetani. Hivyo ukiambiwa piga takhayal, yani tasawwar, fikiria, imagine kichwa cha shetani kikoje, ni kizuri ama ni kibaya? Kila mmoja ata imagine kibaya. Ikiwa tunda yatisha namna hiyo, harufu yake ikoje? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema law anna qatratan min az-zaqumi qutirat ala ahli dunya la afsadat ma'aishahum, lau jani moja la zakum ya motoni itatupwa tu duniani, harufu yake yatosheleza kuangamiza dunia nzima. Je, yule ambaye kwamba itakuwa ni chakula chake? Mti wa peponi asili yake ni dhahabu, lakini angalieni mti wa motoni. Mti wa motoni Allah tabaraka wa taala anasema kwamba asili yake unatoka ndani ya moto. Wewe ushaona mti unaomea ndani ya moto? Mti unaomea ndani ya moto. Adhalika khairun nuzulan am shajaratu zaqum inna ja'alnaha fitnatan lidh-dhalimin innaha shajara takhruju fi asli al-jahim. Mti ambao kwamba unatoka ndani ya moto. Kweli Allah ni qadirun ala kulli shay. Wewe jaribu kumeesha mti wowote sasa ndani ya moto, uone kama utamea ama utakuwa kuni. Sasa ni sisi tujichagulie tutataka lipi, na kila mmoja yeye mwenyewe anajichagulia makazi yake. Anaendelea tena kusema Allah tabaraka wa taala, watilka aljannatu allati urithumuha bima kuntum ta'malun lakum fiha fakihatun kathiratun minha ta'kulun. Hiyo ni pepo ambayo kwamba tumewapatieni nyinyi kwa yale mliokuwa mnayafanya. Allah tabaraka wa taala ni shakur, Allah tabaraka wa taala ni karim. Kwa nini? Kwa sababu yeye yakushukuru sana kwa kitu kidogo ulichokifanya, yakulipa malipo makubwa sana kwa kitu kidogo ulichokifanya. Lao ingekuwa yafaa tulipe kulingana tunayoyafanya, basi hakuna yoyote angestahiki kulipwa pepo ya Allah, kwa sababu tunayoyafanya hayafikii thamani ya pepo ya Allah. Lakini kwa sababu yeye ni mwingi wa kushukuru, twafanya machache yasiyokuwa na thamani, lakini yotulipa pepo yenye thamani kushinda kila kitu. Alafu akasema lakum fiha fakihatun kathiratun minha taakulun, nyinyi munao ndani ya pepo hiyo matunda mengi mutakaokula kutokamana na matunda hayo. Anaendelea tena kusema Allah tabaraka wa taala, jannati adnin mufattahatan lahumul abwab muttakiina fiha yad'una fiha bifakihatin kathiratin wa sharab. Ni pepo ambayo kwamba ni adni iliyofunguliwa milango yake, wamefunguliwa waumini milango yake, wameegemea, wamekati ndani ya pepo hiyo, wanaagiza tu matunda na vinywaji, wanaletewa, wanafurahika. Ni vinywaji gani hivyo ambavyo kwamba waumini watakula? Tutavieleza. Anasema tena Allah tabaraka wa taala katika suratul Waqi'a, wa ashabul yamini ma ashabul yamin fi sidrin makhdud wa talhin mamdud wa ma'in maskub wa fakihatin kathira la maqtu'atin wala mamnu'a. Na watu wa yamin ni kina nani? Watu wa yamin, upande wa kulia, upande wa kulia hawa ni watu wema ambao kwamba peponi wameandaliwa sidri makhdud. Sidri ni mkunazi. Mkunazi wa duniani uko na miba miba, lakini mkunazi wa akhirani Allah ameuita makhdud. Makhdud bimaana manzu' au maqtu'a, maqtu'u shauka, uliokatwa miba yote, ile sehemu ya miba yote Ni mikunazi na matunda, hamna miba. Alafu akasema tena Allah, wa talhin mamdud. Na hii talh ni nini? Sikieni maulama, anasema Ata ibn Abi Rabah rahimahullah ta'ala, inna talha huwa almawzu, na talh iliyojaa matunda. Talh ni nini? Ni ndizi, mti wa ndizi, mgomba ule uliojaa ndizi. Na hivyo hivyo amesema Al-Qurtubi, innahu shajaratul mauzi, na jamhurul mufassirin wameenda kwamba anna al-maqsuda bit-talhi huwa al-mauz, iliyokusudiwa talhi ni ndizi, peponi ziko. Allah akaendelea kusema akasema, wadhillin mamdud, na kivuli ambacho kwamba ni kirefu akimaliziki, kila wakati chapatikana, na ili ukimalize ni utembee na kipando kwa muda wa miaka 100. Ukuluha daimun wa dhilluha, kula kwake matunda na chakula na chochote unachokitaka iko daima dawama. Si ati ukitamani kula waambua subiri ive, haijaiva. Ni wewe tu utamani ule, hakuna kuiva wala hakuna subiri nikanunue chumvi nimesahau kutia chumvi wala pilipili wala sukari. Ni kula tu, wewe tamani, kiko tayari cha kungoja wewe. Ndo Allah akasema, wa amdadnahum bifakihati wa lahmin mimma yashtahun, na tunawaongezea matunda na nyama wanazotamani. Bimaana wewe ndo wangojewa na chakula, wala si wewe, si chakula kinakungoja wewe. Yani wewe wangojewa na chakula, chakula kinakungoja wewe, si wewe unangojea chakula. Kuna kitu kama hiyo. La maktu'atin wala mamnu'a, matunda ambayo kwamba hayakatiki wala huyakosi, kila wakati unayapata. Anaendelea kusema Allah, hawa waumini wakiwa peponi, yad'una fiha bikulli fakihatin aminin, wanaagiza matunda yote wakiwa na amani, hawana wasiwasi kwamba saa hizi huenda tukaagiza hakuna. Wana amani kwamba muda wowote wao watapata, kila wakati watapata. Kwa nini Allah anatueleza mambo ya kula peponi? Kwa sababu kikubwa kinachowapelekea watu leo kuchukua mali ya haramu ni kwa sababu ya kula. Mtu ataiba mali ya haramu ili asikosereshe nyumbani kwake, familia wasiketi na njaa, hajali anachokichuma. Lakini fahamuni, tuna uwezo wa kuvumilia njaa, lakini hatuna uwezo wa kuvumilia moto. Sasa ni wewe uchague kile unachoweza kukivumilia. Kama ni njaa vumilia, na kama ni moto hauwezi, hakuna anayeweza kuvumilia. Allah anaendelea tena kusema katika Quran, wa lahmi tayrin mimma yashtahun, na nyama ya ndege tunazozitamani tutapewa tule. Nyama ni tamu, lakini hapa duniani nyama ya ndege ni tamu kushinda nyama yoyote. Nyama ya ndege ni tamu. Je, akhirani itakuwa ndo tamu zaidi kushinda nyama zote zile. Allah tabaraka wa taala anaendelea kuongea tena watu wa peponi. Namaliza na aya hii katika khutba yangu ya kwanza. Allah anasema mathalul jannati allati wu'ida almuttaqun, mfano wa pepo ambao kwamba wameandaliwa wachaji Mungu. Fiha anharun min ma'in ghairi asin, ndani yake kuna maji ambao kwamba maji hayo hayabadiliki rangi wala harufu wala ladha, na maji hayo hayako katika mtaro wala hayako katika dimbwi, ni maji Allah ameyaeka, hayajatoka mbinguni wala ardhini wala pangoni, ni maji yako. Siku zote maji yakiketi sehemu moja muda mrefu yabadilika rangi, yawa na uchafu, yabadilika ladha, yatoa harufu mbaya ya uvundo.
Lakini maji haya hayabadiliki rangi, ni masafi, hayabadiliki ladha, hayanuki uvundo, hayanuki uvundo. Maji haya wameandaliwa waumini. Kwanza Allah ametaja maji kwa sababu hakuna kiumbe yoyote mwenye uhai hahitaji maji. Ni kitu muhimu kwa kila kiumbe kilichokuwa na uhai, maji wanahitajia. Kisha Allah akasema wa anharu min labanin lam yataghayyar ta'mu, na mto wa maziwa. Hapa duniani hata mtu awe bilioni ya vipi, hakuna mtu ana uwezo wa kutengeza mto wa maziwa, hakuna. Lakini Allah ameandaa mto wa maziwa, si maziwa yaliyotolewa kwa ng'ombe wala si maziwa yaliyotolewa kwa mama zetu, ni maziwa Allah ameandaa, ni meupe kushinda chochote, ni matamu kushinda asali. Wa anharu min labanin lam yataghayyar ta'mu, haijabadilika ladha yake, kwa sababu maziwa ni haraka kubadilika kuwa mala iwapo hayatakuwa frijini, lakini haya hayako katika friji na hayawi mala wala yabadilishi ladha wala rangi. Wa anharun min khamrin ladhatin lisharibin, na utapata mito ya pombe ni tamu kwa wenye kunywa. Leo hata wale wanaokunywa pombe wanatoa mapesa na kile kije kipombe ambao kwamba kikombe chake ni kidogo, ghali sana, lakini ndio uchungu kushinda zote. Mtu atakunywa hivyo hivyo, lakini akinywa umuone akitabasamu, utaona mpaka uso kunjika kwa kunywa, lakini hivyo hivyo gharamika. Hii pombe iliyoko peponi si uchungu, ni tamu. Kisha Allah ameisifu baydaa ladhatin lisharibin, ladhatin lisharibin, ni nyeupe tamu kwa wale wenye kukunywa na wale wenye kutizama, wanavutiwa zaidi. Pombe ya duniani utaona kala kila rangi, nyeusi, rangi ya damu, lakini ya peponi ni nyeupe na haileweshi. Allah sema la yusaddauna anha wala yunzifun, hawaumwi na kichwa kwa kunywa hii pombe wala hawalewi. Aya nyingine sema la fiha ghaulun wala hum anha yunzafun, hawapatwi na maradhi na hiyo pombe watakaokunywa, wala hawalewi wakapoteza akili, wala hawawi ni wenye kufanya mambo yao rafrafu. Pombe ya akhirani ni tamu, haileweshi, haidhuru, humwi na kichwa wala humwi na tumbo. Lakini pombe hapa utaambua mtu amefeli maini, kisa ilikuwa kinywa chang'aa, kisa ilikuwa kinywa mvinyo wa mnazi, au macho haoni vizuri kwa sababu ya pombe. Tuachane na hizi, Allah ametukataza kwa sababu zina maradhi kwetu na madhara. Tungojee ile Allah alituandalia ndani ya pepo yake. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ndugu Islam, nitamaliza na hadithi hii moja. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna ahla aljannati ya'kuluna fiha wa yashrabuna wa la yatfuluna fiha wa la yabuluna wa la yataghawwatuna wa la yamtakhituna. Qalu fama balu at-ta'am? Qala jusha'un wa rash'un karash'il miski yulhimuna at-tasbih wat-tahmid kama tulhamuna an-nafs. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema watu wa peponi wanakula ndani yake na wanakunywa. Eleweni, watu peponi hawali kwa sababu wako na njaa, wanakula kwa sababu ni starehe. Kama vile leo mtu hana njaa lakini ataagiza alele kilo moja ale, si ndio? Na wale ambao kwamba wanafahamu vizuri wanakwambia ustadhi, yafaa ule ukiwa ushiba, ukila ukiwa na njaa ndio unaona unakauka na unakonda.
Kwa hiyo mtu akila miraa hali kwa sababu yuna njaa, yuala kwa sababu ni starehe, si ndio? Na peponi watu watakula kwa sababu ni starehe, si kwa sababu wana njaa. Kwa sababu Allah tabaraka wa taala amesema katika pepo ya Allah, pepo yake, inna laka alla tajua fiha wala ta'ra wa annaka la tadhma'u fiha wala tadha. Hakuna njaa ndani yake wala kiu wala hakuna joto wala ubaridi. Kwa hiyo watu hawali kwa sababu ya njaa wala hawanywi kwa sababu ya kiu. Ni starehe hizo tunaendelea nazo, na Allah tujalie tuwe ni watu wa kuingizwa peponi. Lakini anasema kwamba watu hawatatema mate wala kohozi wala hawakojoi wala hawafanyi choo kikubwa. Zaenda wapi hichi chakula tunachokula, chaenda wapi? Masahaba wanamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, fama balu ta'am, chakula kinaenda wapi na tunachokunywa inaenda wapi? Shazoea tuki deposit lazima tu withdraw, tukiingiza lazima tutoe. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema jusha, mtu akila akishiba atateuka, na kule kuteuka ishatosheleza, ashatoa kila kitu. Kisha akasema warashun karashil miski, na mtu atatoa jasho lenye harufu ya miski. Hiyo ndo kwisha, ashaenda choo kikubwa, ashaenda choo kidogo. Leo jifakhiri, jione wewe mashallah na pesa zako, lakini utabakia hata katika ikulu waingie ukiwa mbeba sewage tumboni. Sehemu pekee ambayo kwamba hutakuwa na sewage ndani ya tumbo lako ni peponi. Hakuna sewage. Kula ukiteuka ushamaliza kila kitu, ukitoa jasho harufu ya miski ushamaliza kila kitu. Lakini wewe jifakhiri, ujione mweupe kushinda mwingine, una pesa zako, una cheo, lakini mwisho wa kwisha ukienda ku withdraw, hauta withdraw kitu chochote isipokuwa ni kitu ambacho kwamba wewe mwenyewe ukiambiwa kitizame wasikia kinyaa. Choo ni chako wewe ndio umekichafua, lakini utafuta mfanyakazi akusafishie, huwezi kusafisha mwenyewe. Pepo ya Allah tabaraka wa taala, usitafute choo ndani ya pepo ya Allah, hakuna choo. Nyumba yako ipendeze itakayopendeza na mataizi na kila kitu, lakini hautakosa kuweka choo ndani yake. Kosa uone. Kwa hiyo choo cha watu wa peponi ni kuteuka na kutoa jasho. Ikiwa pepo, haya ndo madogo tunayataja, bado kuna mengi makubwa. Haya tu madogo ikiwa kwa hivi, ni nani kati yetu hataki kuwa ni mwenye kuruzukiwa kuingia ndani ya pepo hii? Tumwombe Allah tabaraka wa taala tutunukie tuipate hii pepo, na ikiwa tuna yakini na hamu ya kuitaka hii pepo, tufanye anavyotaka Allah tabaraka wa taala na mtume wake. Kullukum tadkhuluna aljanna illa man aba faman ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik biibadati rabbih ahada. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid.